Kutokea hapa Kusini Icon, mimi naitwa Bajis Junior. Mambo vipi mdau wa Kusini Icon? Ni matumaini yangu kuwa uko poa, uko poa sana. Sasa leo nataka uniandikie unautazama huu mzigo ukiwa wapi? Niandikie hapo kwenye comment, uniambie tu unatazama huu mzigo ukiwa wapi. Huyu jamaa hapa anaitwa Jimmy na mpenzi wake anaitwa Mirabel. Sasa Jimmy anampanga Mirabel adeti na mchizi ambaye amekutana naye mtandaoni, kwani mchizi alivutiwa sana na bidada na akidai akijihakikishia kama anachokiona ni cha kweli, basi atamtumia dola za Kimarekani 10,000. Sasa Jimmy anafosi sana bidada akubali kuongea na mchizi, ila Mirabel hataki kabisa kufanya kitu kama hicho, kwani haoni kama iko poa. Unajua nimejitoa sana kukusomesha na nimekusaidia matibabu ya mama yako wakati biashara zangu ziko poa. Kwa hiyo kunisaidia ili utaki kweli? Najua umenisaidia ila sio sawa kufanya kitu kama hicho, tafadhali. Mirabel akakataa kufanya lile jambo pale. Mirabel ana shoga yake anaitwa Jessica, akamfuata kuomba ushauri kwa kile alichoambiwa na Jimmy, ila Jessica anaonekana kumuunga mkono mchizi na anamshauri shoga yake afanye kama alivyoambiwa, anaweza akabadilisha maisha yake kupitia hiyo pesa. Ni pesa ndefu sana, mambo yatakuwa mazuri kwake. Ila Mirabel anaonekana bado havutiwi na kufanya hilo jambo kabisa yani. Akarudi nyumbani akamfuata Jimmy, ila mchizi bado anamkwepa, hataki kabisa kuongea naye. Jimmy, nimekubali kufanya hivyo, nitafanya kama unavyotaka kwa sababu nakupenda. Asante sana baby, nakupenda sana. Sasa sikia, nenda kajiandae, vaa vizuri ili muweze kuongea. Mirabel akatupia na akawa anaongea na mchizi kupitia video call, na mwamba akajitambulisha kuwa anaitwa Elton na akajiridhisha kuwa alichokiona kwenye picha ndo chenyewe bana, hivyo atatuma maokoto na anatamani sana kumuona Mirabel live. Sasa Mirabel huwa na goli lake hili la kuuza nyanya, vitunguu, pilipili na vitu kama kawaida ili kuendesha maisha yake pamoja na mpenzi wake Jimmy. Kidogo anapokea simu ya kutoka kwa Jimmy na akampanga kwamba jamaa ametuma dola 10,000 na bidada akafurahi sana, akampanga mchizi basi atumie pesa kufufua biashara yake tena ili mambo yaende sawa. Ila Mirabel alikuwa anawaza sana kile kitendo alichokifanya ni kama amemuibia jamaa pesa zake hivi. Sasa baada ya muda kidogo Mirabel anashangaa mkoko umekuja hapa na kupaki. Akawa anashangaa na anashuka Jimmy pale. Hilo gari ni la nani? La kwangu. Mpenzi wako anamiliki gari. Kwa hiyo umechukua pesa na kitu cha kwanza kununua ni gari baada ya kufufua biashara yako kweli? Ah, unatakiwa kufurahi Mirabel. Pesa zipo, tutatengeneza pesa nyingi. Sasa Jimmy bana alichange zile pesa akapata kama naira milioni 16 hivi na akanunua gari la naira milioni 13. Hivyo Mirabel amemind, kwani lengo lilikuwa ni kurudisha tena biashara ya mchizi, na mwisho mwamba akampanga bidada waondoke waende wakapati, washikaji zake wamenunua vinywaji na kila kitu, waende wakafurahi bana. Ila Mirabel akachomoa kutaka kwenda na mchizi, jamaa akasepa. Jessica akamtembelea Mirabel golini kwake. Mirabel akawa anamshtakia Jimmy alichokifanya baada ya zile pesa kuingia. Hakuna cha maana alichokifanyia zaidi ya kununulia iPhone. Sasa iPhone mimi nitafanyia nini? Hujui cha kufanyia iPhone? Si utapiga picha na kurekodi video biashara yako na kuposti mtandaoni. Kama wewe uitaki basi nipe mimi, mimi naitaka. Mwache Jimmy ale raha bana. Ajipongeze, katikati hapa ameishi maisha magumu sana. Acha avunje mifupa bana. Jana tu ametumia naira milioni 1 ba. Na sasa hivi ni wiki sasa ipo kijijini, sijui kama atarudi na pesa. Amekwambia ipo kijijini? Huyo hayupo kijijini, anakula zake raha baa kwa baa, anajipongeza. Mwache yale raha zake bana. Unasemaje? Pesa ambazo mimi nimedanganya, simu yangu iko wapi? Sasa mwamba akarudi nyumbani na akawa anaomba msamaha kwa Mirabel kwa kutumia pesa vibaya na kutoka na wanawake tofauti tofauti. Kifupi, mchizi ametumia pesa zote, amebakiwa na pesa kidogo sana na bidada amemind kinoma. Ila mchizi anampanga kuwa atapata pesa nyingine. Yeye ni mtu mwenye bahati sana, pesa itakuja tu, watamtafuta mtu mwingine na watapata pesa zaidi. Unasemaje? Pesa ambazo unaenda kutumia na wanawake wengine na gari umelitelekeza tu, kwa uwezi hata kuligomboa. Mirabel alichukia sana kwa maana mchizi hawezi kabisa biashara. Amengeuza Mirabel kuwa ndo mtaji wake mjini hapo. Huo unamuingizia pesa kwa kudhulumu watu mtandaoni. Sasa Mirabel yuko gorini kwake, kuna gari ikaja na ikasimama hapa. Akawa anashangaa tu na akashuka huyu mchizi hapa na akawa anashangaa kumuona Mirabel pale. Na bidada anashangaa tu, anajiumauma tu. Akamuuliza Elton, kwa nini uko hapa? Ah, mimi ndo namiliki hili eneo, nimekuja kuliendeleza na ndio maana niko hapa. Na mchizi akamuuliza kwa nini alipotea baada ya kumtumia zile pesa. Bidada akadai ni stori ndefu. Basi wakakaa kitako kupeana stori. Unajua, baada ya kutuma zile pesa, nyumba ya mama yangu iliungua moto na niliibiwa simu yangu pia.
Hata sikuwa nakumbuka password za social media zangu. Kwa hiyo ndo maana nikawa kimya sana hadi hii leo. Pole sana. Unajua baada ya kutuma pesa nikaona kama vile nimeibiwa hivi, kumbe ulipata shida. Uko poa lakini? Na bidada akadai yuko poa tu. Mirabel akarudi nyumbani, wangu wangu. Jimmy, Jimmy yuko Nigeria, yuko Nigeria. Nani? Elton, nimemwona kwa macho yangu na anamiliki lile eneo unalofanyia biashara zangu pia. Amegundua chochote au amesemaje baada ya kukuona? Nilazimika kudanganya kuhusu kupoteza simu na mambo kibao. Nimevurugwa vibaya yani. Nimeisha, sijui yule mtu hata ni nani. Mpenzi, hivi unaweza kama unavyowaza mimi kweli? Nimeisha mimi? Hapana. Kukuwa hajaonyesha dalili zozote, ameonyesha kukupenda. Ama tunaweza kupiga pesa ndefu zaidi. Na sasa dao ni dola 50,000. Unasemaje wewe? Hivi unamjua yule mtu ni nani? Kwa hiyo hutaki kunisaidia Mirabel? Kumbuka namna nilivyokusaidia huko nyuma. Nimekupeleka shule na nimemsaidia mama yako pia. Haiwezekani. Pesa zenyewe hutumii kwa vitu vya msingi, unaponda tu mali. Hapana kipenzi. Awamu hii nitawekeza kwenye biashara yangu na kila kitu kitakuwa sawa, nitatumia vizuri pesa. Ila Mirabel hakutaka kabisa kuingia mkenge mara ya pili. Elton akavimba hadi golini kwa Mirabel, lakini hakumkuta, akamsubiri pale. Muda unaenda, anaulizia majirani zake pale, lakini wapi, Mirabel hajatokea leo. Sasa nyumbani Mirabel na Jimmy hapaeleweki. Mchizi anataka Mirabel apige lile dili lao, kwani watatengeneza pesa ndefu. Ila Mirabel hataki kabisa kusikia hicho kitu, anaogopa sana. Ila Jimmy anatumia udhaifu wa mapenzi ya Mirabel kwake na namna alivyomsaidia familia yake wakati ana pesa kama fimbo ya kumchapia Mirabel afanye kila anachokitaka yeye. Lakini Mirabel safari hataki kabisa matatizo na mtu. Umechanganyikiwa eh? Kama unataka kufanya fanya, kama hutaki usifanye. Huwezi kumlazimisha mbuzi kunywa maji mtoni. Ningekuwa mimi ningefanya. Unajua namiliki nini yule? Kwake hiyo pesa ni ndogo sana. Hivi kwa nini nilikuja hata kuomba ushauri kwako? Hauna hata huruma na mimi. Ni wewe hapa ndo hauna akili ya pesa. Wewe fanya hilo dili, kama hutaki hiyo pesa lete hapa tutumie. Chukua pesa ukatumie na Jimmy, anakupenda sana. Unipenda gani huko? Muda wote na wanawake kweli? Alafu kila siku nakuambia wanaume wote ni mbwa. Watarukaruka na wanawake huko, mwisho wa siku atarudi kwa mpenzi wake tu. Sasa Jimmy akaondoka nyumbani baada ya bidada kukataa kupiga lile deal, na Mirabel anampigia simu ila mwamba anamkazia amwache tu na maisha yake. Hataki kabisa kumuona. Sasa Elton leo akamletea bidada simu na akampanga kwa kuwa amepata simu, anataka waendelee na mawasiliano kama kawaida, na akampanga kuwa anavutiwa naye sana, anataka kumjua vizuri. Naondoka mimi ni kijana mzuri kwako, naondoka hapa kwa sababu hauna sehemu ya kwenda, basi niache mimi niondoke humu ndani, wewe utabaki hapa. Hapana, usiondoke please. Niache niondoke tafadhali. Basi sawa, nitamdeti jamaa na tutachukua pesa zake na tutatoroka pamoja. Nafanya hivi kwa sababu ya mapenzi yetu na kumbukumbu tulizoshare pamoja. Basi wakakumbatiana pale. Leo akampitia gorini kwake na akamchukua akasepa out, na aliporudi home akampanga Jimmy kuwa alitoka na amemkita kama naira 500,000 hivi. Kwa hiyo nakutumia 400,000 alafu 100,000 nitabaki nayo mimi. Tumia vizuri hii pesa. Ah, nakupenda sana. Unaona sasa hivi unafurahia, wakati mwanzo ulikuwa unakataa wewe. Mirabel, unang'aa kwa kweli shoga yangu. Angalia wigi lako du. Vipi Elton ana rafiki yake ambaye hana demu huko? Umtumie picha zangu, unapendeza sana. Huku Jessica anamsifia tu Mirabel namna anavyopendeza baada ya kuanza kutoka na mchizi, anavutia sana. Vipi babake huko? Hujasikia kama anataka sugar baby eh? Ni snap basi umtumie picha zangu please. Jessica, una wanaume zaidi ya watano, bado unataka mwanaume mwingine? Hawana faida yoyote ile. Wanajua tu kupiga simu na umekula. Kula kwa ajili yangu, hawatoi pesa wala nini, wapo wapo tu yani. Mirabel akatolewa out, akaoneshwa jengo hapo ndo unajengwa, akaambiwa anataka kumfungulia restaurant pale, aachane na biashara yake. Alifurahi sana, anaenda kuwa mmiliki wa restaurant kubwa sana mjini. Aliporudi kwa Jimmy akampanga kila kitu. Jimmy ni anafurahi tu kama moya hivi, au huyu mshikaji ana hisia. Elton akampigia simu Mirabel akamwambia kesho kama ratiba zake zitakuwa poa, basi anataka watoke out na baadaye waende magetoni kwa mchizi wakapoe. Saa ngapi Mirabel asijifanye mtandao unasumbua? Halo, sikusikii. Halo, akakata simu. Vipi? Ameniambia kesho tutoke out alafu niende kwake. Sasa kwa nini unakata simu? Mchizi akachukua simu, akapiga na akampa ongee naye. Basi wakawa wametoka out na mchizi akamwomba Mirabel awe girlfriend wake. Unajua Mirabel, tangu kipindi kile nimekuona mtandaoni, nikakuona kwa video call, nilikupenda na tulipopoteza mawasiliano Nilivurugwa sana, ila na imani hatima imetuchagua sisi tuwe pamoja. Angalia tulivyokutana. Naomba uwe girlfriend wangu. Mirabel hana usemi, ni anashangaa tu. Unajua wewe ni kijana poa sana, uko vizuri, nimekubali. Ha? Umekubali? Wewe amekubali kuwa girlfriend wangu. Akataka kumkisi Mirabel, akajikoolesha pale, basi wakapiga chance tu. Wakavimba magetoni kwa mchizi, stori za hapa na pale, mabusu ya kubaniwa na nini, na mwisho wakalala pamoja. Ila hapa mechi ya kupigwa bana, kama Simba hivi alikimbiza timu uwanjani, wakawa wamelala tu. Asubuhi mwamba ameandaa chai na akamletea Mirabel, akampa kisi ya asubuhi. Hey mrembo, hello handsome, oh amka, nimekuandalia breakfast. Mirabel akastuka bwana, akawa anajisemea moyoni moyoni, oh Mirabel, umefikia level za kuandaliwa chai kitandani. Du, Elton ni kijana poa sana. Basi akawa anamlisha mpenzi wake chakula. Sasa leo bidada akaja kwa mchizi akamkuta anapika. Akataka kumsaidia leo mwamba akamwambia yeye akae tu aangalie mapishi. Na mwamba akaomba basi leo usiku mechi ipigwe, ila Mirabel akampanga bado hayuko tayari. Na mchizi akumaindi akaendelea na mapishi yake. Mirabel anashangaa tu mchizi haonekani kuforce game. Sasa leo akapiga story, mchizi akagusia kuhusu bidada kwenda shule, ila Mirabel akamwambia yeye haoni kama shule inaweza kumtoa kihivyo, ila anatamani kujenga majumba na kupangisha au kuuza kwa watu. Ila amefanya survey, ameambiwa ni kama dola 50,000 hivi, hawezi kuafford yeye. Mchizi akampanga asiwaze, japo ni pesa nyingi, ila asijali atamsapoti. Utanisapoti? Kwa nini? Unajua niko tayari kufanya kitu kwa ajili yako. Nitajivunia kuona mpenzi wangu ni CEO wa kampuni ya ujenzi. Wakawa wanafurahi tu. Akavimba kwa Jimmy na akampanga kwamba mchizi amekubali bana. Yule jamaa ana pesa sana, alivyohitaji hiyo dola 50,000 kama hela achenji tu. Nilikwambia yule mwamba ana pesa sana, tutatoboa. Mpango uko vipi? Nitawapanga watu wa viwanja na ardhi, wataweka kila kitu sawa, alafu mchezo utakuwa umeisha hapo. Alafu sija kuambia, si aliniomba mechi jana? Ha? Mechi tu ungempa tu, mbona kawaida. Jimmy, mimi ni mpenzi wako Jimmy, unaruhusu vipi nilale na mwanaume mwingine? Kwani si ni sexy tu? Mimi nimekupa ruhusa, lala naye. Kabla hujalala naye nataka kukupa hizo pesa. Je, ukilala naye atakupa pesa namna gani? Tutakuwa tumetoboa. Hivi jamani, mpuuzi kweli yani. Hebu tuone mwisho wa mchezo wake. Jimmy akampanga Mirabel kuwa akaunti ya benki imeshafunguliwa tayari, bado kuingiziwa maokoto tu mambo yawe poa. Oh, sasa baada ya kila kitu kumalizika na pesa kuingia, una mpango upi na hizo pesa? Okay, nitajenga nyumba kwa ajili yangu, nitafungua biashara yangu na nitanunua gari kwa ajili yangu. Mirabel akawa anamshangaa mchizi jinsi alivyo mbinafsi, yani kila kitu kwa ajili yake na wala hajawahi kusema kwa ajili yao. Sasa Elton leo amerudi nyumbani akampanga Mirabel kuwa akaunti iko tayari na kesho wataingiza mzigo mambo yakikaa sawa. Akafurahi sana, akamuuliza kwa nini anamsapoti, ila mchizi akampanga kwa sababu anampenda sana. Na leo mchizi akawa amepewa busu la kweli kweli. Sasa mida usiku Mirabel hapa laliki, amepoa sebleni hapo ni anajilaumu tu. Elton akawa ametokea. Baby, mbona hapa sasa hivi? Sijakuona kitandani. Siwezi kufanya hivi, siwezi. Unaongelea nini? Nimejikuta na kupenda Elton. Sasa hivyo si ndio inatakiwa iwe? Hapana, sio kweli. Unaponiona hapa kila kitu kuhusu mimi ni feki. Unasemaje? Mpenzi wangu alifungua ile akaunti ambayo tulitumia kuchati. Akanishawishi niongee na wewe baada ya kusema utatuma dola 10,000 kama ukiniona. Na baada ya kutuma pesa aliblock kila kitu. Sikuibiwa simu wala mama yangu nyumba yake ikaungua moto. Na nilipomwambia nimekuona ndo akaniambia ni date na wewe tuchukue pesa alafu tukimbie. Kitu ambacho sikutaka kufanya, lakini alinitishia kuwa ataniua au angejua yeye mwenyewe. Ila huu ulikuwa wakati wangu wa kulipa kwa sababu alinisaidia sana maisha yangu. Tafadhali, najua haitokupendeza ila naomba unisamehe sana kwa kila kilichotokea. Please. Elton hakuongea chochote na mwisho akasepa. Akaja kumpanga Jessica kila kitu, ila Jessica ni anamlaumu tu Mirabel kwa kusema ukweli. Kwa nini umemwambia ukweli Elton? Umezingua sana. Kama unataka kucheza mchezo, cheza mchezo kweli. Sasa ushauri wangu wote umeenda bure, umezingua kweli. Sijali chochote kuhusu mawazo yako. Nataka kuwa mimi kama mimi. Kwa nini umekuja nyumbani kwangu kuomba ushauri? Kwanza ondoka. Ondoka. Oh, naondoka. Sasa mtaani Elton hataki kabisa mazoea na Mirabel, anamkwepa tu. Yaani hali hata chakula anachopika. Leo mchizi amelala, Mirabel amekuja na mabegi yake. Unaenda wapi? Naondoka. Unaenda wapi? Nyumbani kwa mpenzi wangu. Hata hapa ni kwako. Unasemaje? Nilijua una hasira na mimi. Ndiyo, ila sitaki kukupoteza eti kwa sababu ya makosa. Elton, mimi sikufai lakini weka begi chini, tunaondoka sasa hivi.
Najua kila kitu ulichomfanya Mirabel akifanye, sawa? Na endapo utarudia utakuja kuliona jua tena. Usitake uone upande wangu wa pili. Akamchukua Mirabel wakasepa. Samahani, ila nimefanya kile nilichokuwa naweza kufanya, sawa Jimmy? Nilikuomba kitu kimoja tu, ila umeshindwa. Nilifanya kila kitu kwa ajili yako. Najua na nakushukuru, ila achana na huu utapeli, fanya biashara zako, ishi vizuri. Toka nyumbani kwangu. Sawa. Mirabel akasepa. Sasa leo Elton akamwomba msamaha Mirabel kwa kuwa na hasira naye. Ila mimi ndo natakiwa kuomba msamaha kwa kila kitu kilichotokea. Naomba sana unisamehe. Sawa, ila nashukuru sana kwa kutoruhusu niingie kwenye mtego mwingine. Mirabel akamshukuru Elton kwa kila kitu baada ya kuwa pamoja naye, na akampanga mchizi kwa kama wanaweza kuwa marafiki kama hatojali. Marafiki? Hapana, unajua kiasi gani nakupenda. Ndio maana nimefanya kila kitu kwa ajili yako. Tunaweza kuanza upya ukiwa kama girlfriend wangu. Mirabel akakubali kuendeleza uhusiano wao. Na huu ndio unakuwa mwisho wa mzigo mkali wa kuitwa Spiced with Love. Niandikie umeuonaje huu mzigo. Na mimi ndugu yako hapo Majist Junior, hadi wakati mwingine.